Zimekuwa ni nyingi kwelikweli. Hivi sasa jina la AUGUSTINE OKEJEPHA, midfield, kiungo mkabaji hatari kutokea pale nchini Nigeria, anahusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Ni aina gani ya mchezaji, na endapo akifanikiwa kutua ndani ya kikosi cha Simba watakuwa wamepata mchezaji mzuri kiasi hicho?
Kwanza binafsi mimi niliona hii taarifa nikabidi niende kwenye takwimu zake nidurufu maeneo mbalimbali nipate kuona ubora wake. Klabu ya Simba wanaendelea kwenye kujichakata, kujitafuta na kufanya marekebisho makubwa ya kikosi chao. Nakumbuka mara ya mwisho nilizungumza na kuwaambia kwamba kwa zile top 4 zilizomaliza ligi, yani ukiondoa Yanga, Azam FC na Coastal Union, klabu ya Simba ndo wanahitaji kufanya sajili kubwa na ya kibabe zaidi. Na nimeona haraka sana klabu ya Simba ikaanza kuamsha wajumbe wao ambao ni wabobezi kwenye eneo la usajili. Tulimwona mzee Crescent Magori amerudishwa, kina Kasim Dewji karudishwa. Tafasiri kwamba hawa watu ni wabobezi kwenye kujua Simba inahitaji nini na inapenda kuona wachezaji aina gani. Haraka haraka tukaanza kusikia taarifa nyingi sana, na leo taarifa kubwa ni ya AUGUSTINE, anazungumza huyu kutoka Rivers United ya pale nchini Nigeria. Huyu umri wake miaka 20, maana yake tunazungumza energy, nishati, nguvu, power, maana ana kutosha. Ina maana klabu ya Simba kwenye eneo la nambari 10, kama anakuja nambari 10 au nambari 11 au nambari 7, anaingia kijana ambaye bado anahitaji kufanya kitu. Na nikukumbushe tu beki kisiki, Simba ameshawahi kuwa na mchezaji kutoka nchini Nigeria miaka karibuni, Okwa, na yeye alikuja kwenye mechi hapa dhidi ya watani wa jadi Yanga, na baada ya kufanya vizuri klabu ya Simba ikachukua muda ikambakisha, ikaenda ikamchukua.
Oh.
Anakuja Mnigeria mwingine tena kuja kucheza kwenye kikosi cha klabu ya Simba kama inavyozungumzwa. Lakini hapo nyuma pia kina Ikechukwu alishakuja hapa kukipiga ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo Simba wamekuwa na rekodi nzuri kwa wachezaji wa nchi Nigeria. Lakini kwa nini AUGUSTINE huyu? Simba imechana na Saido Ntibazonkiza. Na tunaambiwa bado kwenye eneo la kiungo kuna watu watapukutishwa.
Wataongezeka.
Maana yake ni eneo ambalo sasa hivi ni tupu kubwa. Na nani anaingia? Kama ametoka Saido na Ntibazonkiza ambaye yeye kwa mahitaji ya Simba alikuwa anacheza nambari 10. Na huyu anayekuja Rivers United alikuwa anacheza katika nafasi hiyo nambari 10, lakini mara kadha wa kadha pia amekuwa akitumika pembeni kwa sababu ya nguvu zake na bado ana umri mdogo. Klabu ya Simba imemuondoa Saido Ntibazonkiza ambaye ana goli takriban 8 plus kwenye msimu ulioisha. Inahitaji kupata mchezaji mwenye kariba ya Champions League ya Afrika, mchezaji mwenye kariba ya kuipa ubingwa klabu ya Simba. Kwa sababu hiyo Simba haina mswali mtume wala mpiga kengele ya kanisa. Msimu ujao Simba inahitaji ubingwa tu. Yaani kidonda cha Simba kitaponywa kwa ubingwa. Na Simba wewe hautaamini, Simba inahitaji ubingwa wa ndani kuliko hata hiyo fainali ya shirikisho barani Afrika.
Finali ya.
Kwa sababu gani? Wanajua wamepoteza nguvu yao ndani. Kwa hiyo wanahitaji kupata wachezaji ambao wana uwezo kwa maana ile potential yao, lakini wana experience kwa maana ya uzoefu, lakini wana exposure kwa maana ya uzoefu wa mashindano ya ndani na ya Afrika. Kwa siku za karibuni huyu kijana tarehe kama sijakosea ni mwezi wa 3 tu hapa mwaka huu huu, akiwa na jezi ya Rivers United wakicheza na dhidi ya USM Alger ya Algeria, ambao msimu uliopita walicheza fainali na klabu ya Yanga ya shirikisho barani Afrika na wakachukua ndoo kwa mechi kwa goli la ugenini, tunakumbuka. Huyu kijana mwezi wa 3 kama sijakosea tarehe 31 alikuwa na jezi ya Rivers United na akafunga goli kwenye ushindi wa goli 1-0 ambao ulipigwa pale katika nchi ya Nigeria.
Ndio.
Tarehe 4 mwezi wa tarehe kama sijakosea tarehe 1 mwezi wa 4 hapo mechi ya marudiano wakapigwa 2 wakatoka. USM Alger wakatoka kwenye kucheza mechi dhidi ya ndugu zao wa Morocco, ndio mechi ambayo ikaleta siasa.
Si.
Kwa hiyo kama ana uwezo wa kufunga kwenye mechi dhidi ya USM Alger kwenye hatua za mashindano ya shirikisho barani Afrika, tafasiri yake nini? Kwamba huyu ni mchezaji ambaye anaweza kuleta matumaini ya wanasimba. Nini ambacho Simba anakifanya? Kwangu mimi natamani kusikia Simba ikimtangaza kocha wao mkuu kwa sasa, ili tujue hizi sajili ana mkono wake ama la, asije akaletewa watu akafika akasema Simba sioni mchezaji kucheza kwenye mfumo wangu.
Amala.
Nilitamani nijue kama kocha amefika au hata kama hajafika, yeye huku alipo anahusika kwenye hizi sajili. Lakini kwangu kwa kuitazama klabu ya Simba na nafasi ya kiungo, nina uhakika hawajamaliza kufukuza, na nina uhakika pia huyu AUGUSTINE sio wa mwisho kwa wachezaji wake watakaoingia kwenye eneo la kiungo. Kwangu mimi klabu ya Simba wako sawa sawa kutangaza usajili. Tunachosubiri ni kuona uwezo wake kijana na nafasi atakayopewa. Kuna shida wakati mwingine kwenye timu kubwa ukiwa na umri mdogo. Unajua unaweza kuwa na miaka 20 ukacheza Rivers United bila shida yoyote, lakini ukawa na miaka 20 kwenye Simba na Yanga ikawa ni kimuhimu.
Ikawa ni kisanga.
Wamekuja kina Banda hapa, si ndio? Tumeona tena Banda akiwa potential kabisa. Amekuja kutoka Senegal kijana akaondoka kaenda zake France, Sakho, umeelewa?
Sako.
Lakini wamekuja hapa kina Nyoni yule, sio Erasto Nyoni, Duncan Nyoni hapa alikuja na wachezaji wengine wenye umri huo ambao ulikuwa unaiona kama ni potential kwa klabu ya Simba, lakini klabu ya Simba kwa sababu ilikuwa inapita kwenye matokeo mabovu, uvumilivu ukawa ni mdogo.
Duncan Nyoni.
Hatujui huyu kijana kaletwa aje aingie kwenye kikosi cha kwanza abebe matumaini ya klabu ya Simba kwa mabega yake, ama kaletwa kwenye ile kuongeza depth ya kikosi, yani kina ama upana wa kikosi cha klabu ya Simba. Lakini kwangu mchezaji ambaye anatoka nchini Nigeria na sure ya kwanza, assurance ya kwanza, huyu atakuwa ameandaliwa kwenye soka la vijana, ana miaka 20, iko senior ya timu kama Enyimba, maana yake timu kama Rivers United, maana yake kwamba huyu alishaandaliwa. Kwangu naamini ni sajili mojawapo nzuri, ni swala la kocha mkuu kuvumilia ama kumtumia mapema.
Umuoni Mgunda akienda na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi katika pre-season ambapo afisa habari wa klabu ya Simba ametangaza siku ya jana mambo Misri.
Ndio. Wanakwenda Ismailia pale nchini Misri. Kosa la msimu uliopita la Simba ni kwenda pre-season mbili kwenye msimu huu.
Mmoja.
Walikwenda pre-season ya kwanza na kocha mwingine, wakaja kwenda pre-season ya pili na Robertinho. Kutoka Mapinduzi Cup tu wakaunganisha moja kwa moja mpaka camp. Haya yalikuwa ni makosa makubwa. Kwa nini yalitokea makosa haya? Yalitokea kwa sababu Simba haikumchagua kocha mkuu mapema ili aende pre-season ya kutosha na timu, si ndio? Tumeona klabu ya Yanga. Kwa nini nahitaji Yanga sana? Kwa sababu unamwangalia ambaye anafanya vizuri kwenye wakati huo na wewe. Klabu ya Yanga utulivu wa benchi la ufundi umewasaidia sana kwenda kwenye mambo yao mengi. Kwa programu yoyote ya Simba wanahitaji kuwa na kocha mkuu mapema sana. Nilitegemea ndo awe mchezaji wa kwanza katika wachezaji ambao wanatambulishwa, sio Lameck Lawi wala sio AUGUSTINE. Nilitegemea kocha mkuu ndo awe wa kwanza ili tuanze kujiangalia falsafa ya huyo kocha na mambo kama hayo. Kwa kwangu mimi naamini wakienda na Juma Mgunda alafu asio kocha mkuu, hili ni tatizo nambari moja. Waende na Juma Mgunda akiwa kocha mkuu, hii ni faida. Naamini Simba haitabaki na Juma Mgunda. Imani yangu inaniambia hivyo, na story nyingi zinazungumzwa kwenye jamii kwamba kuna kocha wa kigeni kutoka Afrika Kusini, sijui kutoka maeneo mbalimbali yanatarajiwa, lakini kwangu mimi naamini kama kina Juma Mgunda akafanya pre-season nzuri, well and good. Lakini wakienda Juma Mgunda alafu akarudi akaja kocha mwingine akasema level fitness ya wachezaji iko chini, nahitaji kuiandaa timu upya, watarudia makosa yale yale. Ni heri wachelewe lakini wapatie kuliko kuwahi afu wakosea.
Lameck Lawi
Beki
kitasa kweli kweli.
kabisa kabisa kabisa.
Coastal wana zege lao.
Mchezaji kutoka timu moja kwenda Simba na Yanga, mara nyingi huwa kuna vitu vingi sana kwa mpira wa nchi yetu. Mchezaji mzao kwenda Simba na Yanga ni kama kwenda peponi.
Ah.
Pepo ya mpira nchini Simba na Yanga, my dear. Amini ninachokwambia, Simba na Yanga zimejipambanua pakubwa. Kwanza watakupa nafasi ya kucheza mashindano ya Afrika kila msimu, hata kama mchezo utasafiri kwenye ndege. Watakupa nafasi ya kupigania ubingwa na kuvaa medali ya ubingwa nchini. Kwenye miaka 5 iliyopita ubingwa umetoka nje ya Simba na Yanga hakuna.
Hapana.
Ni Simba na Yanga wanapeana huo ubingwa, si ndio? Simba na Yanga zitakupa nafasi ya maslahi. Simba na Yanga watakupa nafasi ya kujiona wewe superstar. Timu nyingine hazikupi hiyo nafasi. Wakati mwingine kina Lameck Lawi, kina Kagoma huwa wanaforce wenyewe kwenda Simba na Yanga. Yaani wakihisi kuna sehemu labda management inataka kumkwamisha, yeye mwenyewe anaweza kaenda akawaisha hiyo deal. Kwangu naamini Lameck Lawi ni potential ya timu yetu ya taifa. Alikuwa ni timu ya taifa juzi tu kwenye mechi na Zambia na aliingia akacheza. Kwa umri ule alionao, maana tafasiri ni future ya timu yetu ya taifa. Lakini pia ni future kwa mpira wetu wa ndani. Ukiangalia Coastal imemtoa Ibrahim Ame, imemtoa Bakari Nondo Mwamnyeto, na leo wakagawana Simba na Yanga hapa. Mwamnyeto ni ndio muhimili kwa timu yetu ya taifa na ni miongoni mwa makapteni wa timu yetu ya taifa. Kwa Lameck Lawi kwangu najua kwa sababu ameondoka Kennedy Juma. Lazima nafasi yake mzao itazibwa na beki mzao. Akiondoka beki wa kigeni yule, ataingizwa mtu sasa nataja beki kutoka nchini Zambia, anaweza kaja kwa nafasi ya Inonga.
Wa kimataifa.
Kwa hiyo naamini Kennedy Juma nafasi yake moja kwa moja sio kazi ambayo ipo kwenye kikosi, nafasi yake moja kwa moja atapewa Lawi. Ni wakati wa Lawi mwenyewe kuonyesha, lakini kwa mimi sitaki kusema kosi wanafanya makosa kuongea wanaongea, lakini mimi naangalia mpira tu.
Kuonyesha.
Kwangu mimi Lameck Lawi alishakuwa mchezaji wa Simba kabla ligi haijaisha. Tuliweza kusikia story nyingi sana, yeye na golikipa walikuwa wanahusisha na klabu ya Simba.
Ndio.
Kwa kwangu mimi kwenda Lameck Lawi kwenda Simba ni hatua yake moja ya kukua kwenye mpira, lakini kubaki Simba na kucheza Simba ni miguu yake na fikra zake na ubongo wake kuamua kuwa mchezaji wa klabu ya Simba. Akiamua kwenda kukaa benchi kama Kennedy Juma, yeye mwenyewe. Lakini kwa umri wake sisi kama taifa tunategemea ataenda Simba, atagawana alama, atagawana dakika na mtu ili aweze kucheza Simba kwa nafasi yake, lakini pia tukija timu yetu ya taifa.
Mawanda mapana ya kupata mabeki tatu na Bacca na Masluma Mnyeto. Beki leo.